Baada ya watoto hapo ndo utakoma. Januari. Watoto wenyewe hawaelewi, wanataka shule. Januari. Kama sio wale waliokuwa wanalilia nguo za sikukuu, watoto wamevurugwa. Hatukopeshi, hatukopeshi hela. Kama ulikula bata, ziambie bata zikusaidie. Mana Januari watoto wanataka ada za shule. Tena Januari unadaiwa kodi ya pango la biashara yako inaongezeka tena. Januari unadaiwa kodi ya nyumba. Ulijifanya unaenda nyakesheni, unaenda vakashuni,
Vacation. Vacation, vacation.
wakashuni, hiyo hiyo mlioisema nyie. Ngoja nikwambie kitu, yani utakoma. Januari ni mwezi dume, haugawanyiki, yani mwendo wa kimoja. Januari, Januari ni kilio kama hujajipanga. Januari mwendo wa mnyoko.
Hivi hizi idea mnatoa wapi? Kwa sababu uko kama mnaimba kama mnaniimba mimi vile. Najiona kabisa yani tarehe 37 Januari, tarehe 46 Januari, 51 Januari. Au tungegoma tu Januari tungefanya singekuwa Januari labda. Tungekuwa mwezi wa 13 tarehe sasa hivi ingekuwa mwezi wa 13 tarehe 7.
Mwezi wa 13.
Idea mnatoa wapi?
Huu ni uhalisia, yani sisi tunaishi na uhalisia wa mambo. Yani Januari jinsi ilivyo, yani ndio ilivyo. Yani Januari ni Januari. Kwa hiyo ndio uhalisia wa mambo. Yani kama haujajipanga vizuri kwa mwaka unaofuata, Januari lazima ustruggle kivyovyote. Kwa sababu uhalisia ni kwamba mwezi wa 12 waga tunavimbiana sana.
Bwana, kwenda utapanda sana kwenye meza.
Hakuna mwezi unaotia uchungu kama mwezi wa 12.
Pole sana.
Watu wanakula bata, wengine tumetulia nyumbani. Watu wanagawanya, wanajaza, wanaambizana sijui zile zungusha kote, wanazungushiana, watu wanapanda mpaka juu ya meza, dharau. Ifike janu sasa. Hawaelewi tu hela tu tumeshakutwa.
I say.
Kwa hiyo ni uhalisia wa mambo kabisa.
Uhalisia wa mambo I say, na kweli mnagusa kweli, maana nikianza pia hali ya kiuchumi niliyokuwa nayo naona kabisa yani kama na tufanye wote kwa ujumla.
Shukrani sana. Ya kwako sasa.
Au nyewe mko vizuri?
Au ndo unabatuka sasa.
Nabatuka baada ya kula bata nani Disemba. Nani hivi mshakujuaga soko lenu hasa ni akina nani?
Soko letu bwana lipo mchanganyiko. Kitu ambacho sisi tumejikuta kumshukuru tu Mungu kila inapoitwa leo, kwa sababu tumepata bahati ya kupendwa na kila aina ya watu, sio watoto, sio watu wazima, sio wazee, sio yani watu wote, kwa sababu dunia ina stress nyingi brother. Dunia ina stress nyingi kinoma. Watu wanataka vitu kwa ajili ya kuweza kupata furaha. Kwa hiyo ikitokea solution kidogo tu lazima watu wakimbilie.
Wakimbilie.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa Stress Doctors na tunaona matokeo kwenye kazi yetu.
Kweli. Hivi yani natamani nijue kwa mfano kama kuna ile moja ile mliimbaga ya Gwaji ile.
Gwaji baya. Gwaji.
Hamjawahi kupata negative comment kuhusiana na hizi aina ya vitu ambavyo mnafanya? Kwa sababu kuna muda mwingine mnagusa nyanja mbalimbali, mnakuwa kwenye siasa, kwenye maisha, mnagusa kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Negative comment.
Uhalisia ni kwamba katika kila kitu huwa kuna pande mbili. Right? So kila mtu atakupongeza, sio kila mtu atakukataa. Kwa hiyo zinatokea, lakini sisi tunaangalia focus yetu sisi iko wapi. Right? Focus yetu sisi ni kuwafanya watu wafurahi, au sio? Lakini pia sisi tumebeba dhamana ya wananchi, au sio? Kama msanii wanasema msanii ni kioo cha jamii, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akikupa talent, akakupa sanaa yako kwa namna yoyote unayoweza, lazima uweze kuwasilisha ujumbe kutumia.
Sanaa yako kama kuna shida yoyote ama kuna tatizo yoyote ama kuna raha yoyote.
Kwenye ujumbe hapo, see. Ujumbe unafika, si ndio? Lakini kuna changamoto pia sometimes ambazo tunaziona kwa wawasilishaji wetu ujumbe, kwa maana ya wasanii. Kuna wakati mwingine mnakuta wanawasilisha vitu ambavyo havijawa sawa ama sahihi sana na mazingira yetu, kwa maana ya maadili, si ndio? Sijui mmeanza kunielewa sasa hivi.
Yeah.
Yale mambo inama kidogo, sijui fanya nini, sijui nini. Na tutamani nijue mtazamo wenu juu ya hili swala limekaaje? Tuna uhitaji sana wa kufanya inama kidogo, sijui pachika, sijui kitu gani gani kwenye mziki wetu, au nini tufanye? Kwa sababu madogo anasikiliza, unajua kama nyie mna malika tofauti tofauti ambao wanawasikiliza.
Yep. Unajua the thing is tunatofautiana target. Unaelewa? Sisi wote ni wasanii, si ndio? Lakini tunatofautiana target. Kuna watu ile maana halisi ya sanaa, au sio? Hawana. Focus pia. Sio kwamba sisi hatupendi hela, tunaipenda hela. Si unanielewa? Kuna watu wanapenda hela, si unanielewa?
Nendeni mkaimbe vitu hivyo.
Lakini tunaangalia ukishakuwa na kitu chako ama calling ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Unajua vitu vingine hivi ni wito, si unanielewa? Na sio kwamba sisi tukitaka kufanya hivyo vitu kwamba tutashindwa, uwezo huo upo mkubwa tu, lakini hatuwezi kufanya kwa sababu sisi tunataka tulete impact kwa jamii yetu. Tunataka jamii yetu iwe jamii ambayo imesimama kwenye mstari, right? Hatuwezi kupotosha jamii kwa kufanya vitu ambavyo labda vitawafanya watoto wakue kwa nje ya maadili ama kuwapotosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani tu kama wasanii tuangalie focus yetu, au sio?
Ndio.
Ndio fedha zipo, lakini tuangalie pia na jamii yetu itakuwaje baada ya miaka 10, miaka 5 mbele. Kwa sababu sisi tunafanya mpaka nyimbo za mapenzi, right?
Yeah.
Kama umeshafuatilia nyimbo ya Pendo, nyimbo ya mapenzi kabisa, lakini ipo kwenye maadili, nyimbo pure, nyimbo takatifu, unaichukua na mke wako unasikiliza nyumbani, unamtukuza Mungu.
Yeah.
Unanielewa? Sisi tunafanya everything sawa, lakini hatutoki nje ya maadili.
Okay. Kwa maadili ndio yamezingatiwa sana sana.
Ndio kitu ambacho tunakiangalia, maadili yamezingatiwa.
Sawa sawa. Kama unakumbuka kuna siku tushakutanaga nikauliza wanangu vipi mchakato wa album tunafanyaje? Na mkanijibu, lakini hamjawajibu hao ambao wanatutazama sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anaachia album. Kuna pia hizi nini zinaitwa digital platforms za kusikilizia muziki, za kustream pia. Lakini pia nitamani nijue tujue kuhusiana na namna gani ambavyo mnafanya katika swala zima la mfumo wa kiuongozi, na maanisha management. Sijui mtaweza kulijibu lipi kati ya haya yote matatu
Au yote kwa pamoja.
au yote kwa pamoja.
Okay, unahisi tuanze na lipi?
Anzeni kuhusu swala la album, tuende kwenye digital platform au tuje kwenye management?
Okay. Issue ya album kwa sasa tutaendelea ku drop single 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 kwanza. Alafu wakati tutakapofika tuta drop album.
Yeah.
Kwa sababu vichwa vipo, au sio? Neema ya creativity ipo. So kitu ambacho kinaweza kikatu stress ama kutufanya nini. Kwa hiyo muda ukifika wa album tutafanya. Lakini pia issue ya digital platforms ni kitu cha msingi sana kwa sababu siku hizi biashara ipo huko. Yaani sasa hivi ukizunguka na masidi yako hivi ni uongo.
Nauzi.
Unaelewa? Kule ndipo kuna maisha. Kwa hiyo still tupo kwenye process. Kwa sasa hivi tupo YouTube, tupo Audiomack na nini, lakini tupo katika mchakato. Very soon tutakuwa Boomplay, tutakuwa Apple Stores, tutakuwa wapi? Tutakuwa everywhere. Kwa sababu ndio plan iliyopo, kwa sababu kazi zetu sisi kwenye digital ndo zinauza. Kwa sababu kama unaona trending yake yote ni kwenye social network.
Ndio social network.
Yeah. Kwa hiyo lazima tutafanya vizuri kwenye engo hiyo. Na ni mapema sana mwaka huu tayari tutakuwa tumesha cover.
Mfumo wa kiuongozi, management. Imekaaje ile?
Yeah, mfumo wa kiongozi tuko sawa, right? Tuko sawa. Tuna team, tunajiongoza kwa team, tuna team ambayo tunayo, tunafanya nayo kazi. Lakini nje ya hapo sisi ni watu open. Unajua sisi ni wafanyabiashara pia. Sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaona anaweza akafanya kazi na sisi kwa namna yoyote ile, au sio? Sisi tunakaa mezani na yeye pamoja na team, tunazungumza ata benefit vipi, tuta benefit vipi, tunaishi, maisha yanaendelea mbele.
Zungumza. Okay, unajua kuna juzi liliibuka, unajua swala la La asilimia za msanii pamoja na
That is Na mameneja.
kanielewa. Msanii pamoja na meneja. Na gumzo lilikuwa kubwa bwana. Kijana kutoka Mtwara huko bwana alilalamika sana, anapokea asilimia 60, asilimia 40. Hii nyie mmejipanga vipi? Kwa sababu katika nyie ni wanamuziki, lakini mmejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kesho na kesho kutwa mnasogea kimaslahi, kipato na vitu vingine kama hivi. Linapokuja swala la mkataba, ni nini mnazingatia?
Mkataba siku zote huwa ni maelewano, brother.
Pasenti hizi zimekaaje hizi pasenti? Hebu tupe somo.
Huwa ni maelewano. Na pasenti nilikuwa kusema hiyo pasenti.
Nzuri hiyo, hiyo nzuri.
Hiyo tamu.
Tumeipenda.
Hiyo pasenti nitaendelea kuitumia.
Tutaendelea kuitumia pasenti.
Imepenya. Pasenti au sio? Huwa zinategemeana na nini? Hiyo management yako ambayo upo nayo ni ya namna gani? Sio, unaelewa? Unaweza ukawa na manager ambaye wewe ndo boss tuseme, si ndio? Japo yeye ni boss pia. Right? Manager ambaye anapambania michongo, au sio? Mkipata deal au akipata deal yeye, yani akipata deal anaileta mezani, au sio?
Ndio.
Mnaangalia basi kwenye asilimia hizi jamaa utabeba, afu asilimia hizi sisi tutabaki nazo, au sio? Na kuna wale ma manager sponsors wale. Yule manager sponsors ndo angalau mi waga naona shida ndio inakujaga hapo. Kwa sababu manager sponsor kwa mfano anakupangia nyumba, au sio? Amekupatia labda gari, au sio? Anakupatia sijui hela ya kula, anakupatia nini, anakuvalisha mavazi na vitu kama hivyo. Anakulipia studio, au sio? Anakufanyia na video. Hivyo wewe kazi yako wewe ni kuimba tu. Hivi unategemea kweli kwenye makaratasi utakuja kukaa wewe na asilimia nyingi?
Lazima uimbe.
Ni uongo, kwa sababu lazima ajilipe kwenye hivyo vitu.
It's true.
Si unaelewa?
Ah, okay.
Kwa sasa shida inapotokea hapo kwa wasanii wetu wa Tanzania, shida yetu kubwa unajua inakuja wapi? Huwa tupo na mara nyingi tunakuwa na manager wa design hiyo. Si unaelewa? Manager sponsor ambaye yani kusponsor kwenyewe sio kwamba anakusponsor tu. Yaani kwamba yani ana invest vitu vyake akitarajia virudi. Sawa? Sasa msipofikia ile target mapema babu, ndio maana ukuta mtu alikuwa ametoka, msanii ametoka, ana maisha mazuri, anavaa vizuri, ana gari, ana kila kitu, lakini baada ya kuachana na management yake, hapo kwanza chini. Au sio?
Ndio.
Maisha ni hayaeleweki kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu yuko chini kama hakuwahi kuwa star, hakuwahi kuwa na chochote. That is the problem. Alafu kitu kingine, wakati tunapokuwa katika nafasi zetu huwa tunashindwa kuinvest. That is the big problem that we have. Kizungu, come on.
Nakubali, nakubali.
Si unanielewa? Ndio shida nyingine tulionayo. Yaani tunafanyaga tu muziki, tunafanyaga tu muziki, tunasahau kuna maisha baadaye.
Baadaye.
Yaani ukipata fedha yako ni lazima uwekeze ili ikusaidie in case unafika, kwa sababu sisi tukiwa tuko na management, hivyo vitu sio vitu vya milele.
Uwekeze.
Si unaelewa?
Ndio.
Hiyo sio ndoa kusema ni kwamba ni imefungwa tu imefungwa, ama ndo kama kifo mpaka kifo kutenganisha.
Mpaka kifo kitutenganishe. Ndio, ndio, sawa, nzuri.
Da, leo imenikamata kwenye interview. Si unaelewa?
Yes, sawa.
Yeah.
Hivi lini mligundua kwamba sasa hivi ni wakubwa? Yaani mbona watu wamefika mpaka hapa? Ilikuwa jamani, hiyo story unajua ya kugundua kwamba bwana kumbe sisi wakubwa.
Hivi vitu vimekuwa vikitokea karibia kila siku. Si unaelewa? Mpaka sasa hivi bado tunaendelea kushangaa. Bado tunaendelea kushangaa. Na mimi naamini bado tutaendelea kushangaa.
Natamani tukio la kwanza kabisa lenyewe mkasema bwana. Oa hili tundu hili.
Nikiwa na kipindi kile cha wajumbe, ile trending ya wajumbe ile kiukweli ile ilitushtua yani. Ile trending ya wajumbe ilitushtua sana kwa sababu kuna watu wako wana share, watu wakubwa, viongozi wa serikali, sijui nini. Yaani kuna mtu mzito mpaka unashangaa. Last time tulikuwa kwenye show moja hivi tulifanya na kuna taasisi moja hivi ya ni media kubwa ya nchi yetu hapa. Tulifanya nayo event moja, walikuwa wanagawa tuzo kwa wanafunzi. Alikuwepo mgeni rasmi anatakiwa kuwa waziri wa utamaduni na michezo. Akaja naibu wake.
You believe tuko pale jukwani tunaimba nyimbo zetu hizi ambazo watu wengine wanaweza kaona ni upuuzi, au sio? Lakini mheshimiwa anaimba pamoja na sisi na anacheka. Kuna maprofesa wa vyuo vile vya waandishi wa habari vile, maprofesa kabisa wale wako viti vya mbele pale wanaimba pamoja na sisi.
Kwa maprofesa nao wanaimba.
Si unanielewa?
Usikute waziri aliimba kwa sababu hakukatwa.
Tegemea sasa na sio nyimbo hiyo tu.
Wajumbe mimi wajikosa bwana.
Alikuwa shaijua sasa kwamba
Na sio nyimbo hiyo tu, yaani kila ukihama list. Yaani kwa mfano wanapiga next, mtu anaungana nayo, wanapiga next anaungana nayo, maana wanafuatilia, wanazijua.
Anafuatilia vizuri.
Okay.
Si unaelewa? Hiyo pia ilitufanya tuogope sana, tukasema we, kumbe tayari kuna nafasi ambayo Mungu ametupatia ambayo tunatakiwa tujitambue, tuendelee mbele zaidi.